Na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Narcisse Lukogo Abraham. Naishi Goma, natumika kwa kanisa la Jehova Nisi, Mondimo na kuwa mtumishi wa Mungu. Nimetaka tena niongeze hekima hii na shauri hii kwa ajili yetu sote, na itakuwa msaada kwetu. Ebu elewa ya kwamba mara na mara unapomkaribia mtu katika mawasiliano fulani, usitarajie tu kupata kitu cha muhimu kutoka mtu huyo, lakini fikiria pia katika mawasiliano haya, mimi pia je, nina kitu cha muhimu ambacho mtu huyu atapokea kutoka kwangu? Sababu ikiwa wewe tu ndo utakuwa unapokea kutoka kwa watu, siku moja utadharaulika. Kumbuka kwamba ili usawasawa itembee katika mawasiliano, inabidi uwe na lile ambalo utapana, utampa mwingine, na yule naye awe na lile ambalo atakupatia. Ni hapo mambo yatakuwa sawa sawa. Kumbuka ikiwa Yesu alitumia mtumbu ya Petro, alipomaliza alimwambia Petro vile vile naye atupe nyavu zake ndani ya maji na akatoa samaki. Kwa nini? Sababu Yesu alifahamu ya kwamba siwezi nikapokea kitu kutoka kwa mtu bila mtu huyu vile vile kupokea kitu kutoka kwangu. Hata Ana vile vile alikuwa na upendo wa mumewe Elkana, lakini hakutosheka na kupokea upendo ya mume wake, na yeye alipiganisha hadi siku moja amzae mwana kwa ajili ya Elkana. Kwa hiyo ukitaka heshima iwe na usawasawa ukuwe katika mawasiliano ya wewe na mtu yule ambaye amekuja pembeni yako, usitarajie tu na kufikiria tu kupata kitu kutoka kwake, lakini taka uwe na wewe na kitu cha muhimu ambacho atapokea kutoka kwako, na hii itafanya kuwa heshima iwe katika mawasiliano yenu. Barikiweni.